Ehe.
Tazama, ndugu yake akatoka akasema, "Mbona umepita kwa nguvu wewe?
Yes.
Mambo ya nguvu na ya kuandame." Kwa hiyo jina lake litaitwa Peresi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naye Biblia inatuambia Perezi alipoona ndugu yake amechomoa mkono, anataka kuwa wa kwanza. Aliporudisha tu mkono ndani, Biblia inasema naye akapita kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Kwa nguvu. Yeye akatoa kichwa, hakutoa mkono ama hakutoa mguu, akatoa kichwa na akachomoka kwa nguvu. Na yule mkunga akabaki ameshangaa. Amen. Akasema, hai, mbona na wewe umekuja kwa nguvu? Amen. Mbona wewe umekuja kwa nguvu? So mambo yako yatakuwa ya nini? Ya nguvu. Amen. Naongea na mtu.
Amen.
Kuna nguvu kwenye kunena maneno. Kuna nguvu wakati mtu anatamka neno. Chunguza, kuwa makini, ni mambo gani unayoongea wakati umekasirika? Ni mambo gani unayoyanena kwenye maisha yako? Amen. Huyu hakukuwa mchungaji, hakukuwa kuhani, alikuwa tu mzalishaji. Lakini anasema mbona umekuja kwa nguvu, na kuanzia leo mambo yako yatakuwa ya nguvu, hayatakuwa madhaifu tena. Amen.
Amen.
Mambo yako hayatakuwa ya madhaifu tena, mambo yako yatakuwa ya nguvu. Perezi akaambiwa, sasa wewe mambo yako yatakuwa ya nguvu. Ndipo yule aliyetoa mkono akafuata. Then kile nakuambia ni nini? Jua ya kwamba usipokuwa makini na mambo yaliyotamkwa zamani na mambo ambayo yanatamkwa kwa wakati huu ambao uko, jua ya kwamba mambo hayo yanaweza kuwa mazuri ama yanaweza leta baraka ama yanaweza leta maumivu kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Yanaweza kuwa maneno ya baraka ama yakuwe mambo ya kuleta maumivu kwenye maisha yako. Wacha tuangalie Chronicles, First Chronicles 4 verse 10. Mtu atusomee kwa haraka haraka. First Chronicles 4 verse 10.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia kozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Yes.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianzia mstari wa 9 unapata Yabesi anazaliwa kwa maumivu, na mama yake kwa sababu alimzaa kwa maumivu huyu Yabesi akampatia jina la nini? La maumivu. Naongea na mtu.
Amen.
Na Biblia inasema Yabesi alikuwa mtu mwenye heshima sana kuliko nani? Kuliko nani church? Ndugu zake wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaweza kuwa na heshima lakini uko na maumivu. Unaweza kuwa ndani ya ndoa lakini uko na maumivu. Unaweza kuwa unaendesha gari kubwa lakini uko na maumivu. Unaweza kuwa na pesa nyingi kwa mfuko lakini uko na nini? Na maumivu. Amen. Kulingana na mambo unayoyapitia. So kitakachokusaidia ni wewe kufanya uamuzi. Yabesi alipogundua mambo haya akajua kwamba mimi niliitwa jina hili kwa sababu mama yangu alipitia maumivu makali wakati wa kunipata mimi. Amen.
Amen.
Akachukua hatua ya kuenda kumwandama nani? Mungu. Amen.
Amen.
Ama Biblia yake inasema alimwandama mama yake. Church alimwandama nani? Mungu. Akaenda kumwambia Mungu matatizo yake. Akamwambia, mimi sihitaji kuishi na machungu, sihitaji kukaa na maumivu, niondolee haya maumivu niliyo nayo. Chenye nataka kuambia mchana wa leo ni nini? Ukiamua maumivu yawe sehemu ya maisha yako, yatakuwa sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapofanya uamuzi na kukataa, sihitaji kitu chochote kinipe maumivu, sihitaji kitu chochote kiniumize mimi, sitakubali kushindwa kiurahisi tu hivi. Lazima uchukue hatua. Watu ambao ni mashujaa ni watu ambao wanachukua hatua bila kuangalia maumivu walio nayo. Amen.
Amen.
Usikubali kushindwa. Naongea na mtu? Kwa maana ukikubali kushindwa, niliwaambia hapa siku nyingine, kuna baadhi ya watu wengine hapa mmekaa, lakini kumbe nyinyi ndio taa ya familia yenu, kumbe nyinyi ndio taa ya watoto wenu, kumbe nyinyi ndio mtang'oa visiki vya laana na vya matatizo na dhiki, ili kuwe na furaha kwa kizazi kitakachofuata. Amen.
Amen.
Lakini ukiruhusu maumivu ya kumeze, ukiruhusu kukumbatia maumivu na ubaki ukilia usiku kucha, ubaki ukiwa huna furaha mchana kutwa, ubaki umeishi umekunja sura, mtu akikuangalia ni kama umefikisha miaka 70 na kumbe bado uko 30 ama 10, jua kwamba uko taabani. Amen.
Amen.
Yabezi hakukubali hayo maumivu ya mumeze. Alichukua hatua, akasema no. Licha mama yangu alipitia maumivu kwa ajili yangu, akanipa ili jina la maumivu, ili maumivu yawe kwenye mgongo wangu, maumivu yawe kwenye matatizo yangu, lakini mimi sikubali. Wacha nimuendee yule huwa anatoa maumivu kwa watu. Amen. Akaamua kumwendea Mungu. Na hapa ndipo Biblia inasema Mungu akamtendea kulingana na vile alikuwa ameitisha ama ameomba mbele za Bwana. Kila jambo unalomwambia Mungu mchana wa leo anaenda kukutimizia. Usikubali kushindwa kiurahisi, kuna watu wamekutegemea. Usikubali kukata tamaa, kuna watu wamekutazamia wewe. Amen.
Amen.
Ukikata tamaa wataenda wapi? Ukikata tamaa utakuwa unaruhusu laana ivuke tena, ilikula kizazi kilichopita, ilikula mama yako, baba yako, tena unaruhusu ivuke ianze tena kutafuna watoto wako. Hapana, sema enough is enough. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha. Sitakubali ujinga waliofanya walionitangulia, umekula kizazi chetu, umenisumbua na mimi tena uvuke uende kwa watoto wangu, sitakubali. Ndio kitu Yabezi anafanya hapa. Alipogundua mama yake alimzaa kwa uchungu na akampatia jina la uchungu, alimwendea Bwana. Amen.
Amen.
Akasema sitaruhusu na mimi kuishi kwenye maumivu. Unaweza kuwa hata unakula chakula kizuri, lakini umenuna, hauna furaha. Badala ukule kwa kufurahia, unakula kama umekasirika. Si eti ya kwamba chakula imewekwa pilipili. Ni kwa sababu ya maumivu ulio nayo. Amen. Kuna watu anaweza kuwa hata anaendesha gari kubwa, ako na pesa, lakini uso wake umeishi kukasirika siku zote, hana furaha kwa sababu ya maumivu anayoyapitia. Maumivu, usipojua kuhandle maumivu unayopitia, maumivu yanaweza yakakuletea madhara makubwa. Maumivu yanaweza yakakuletea ugonjwa wa moyo. Maumivu yanaweza yakasababisha laana ikaendelea kukula kizazi chako pia. Amen.
Amen.
Lakini ukisimama na useme enough is enough, haya maumivu yatabaki na mimi, haya maumivu hayatavuka yaguze mtoto wangu, nitawatengenezea njia, nitawatengenezea misingi. Mimi hakuna mtu aliniwekea msingi, lakini mimi nitajiwekea msingi. Nataka nikuambie utashinda. Mpambanaji hakati tamaa, mpambanaji hajikatii tamaa, anakuwa hodari siku baada ya siku. Naongea na mtu?
Amen.
Anakuwa mjasiri siku baada ya siku. Leo hii mkiona nikiwahubiria, msifikirie mambo yalikuwa tu rahisi. Nilipitia vita nyingi kuanzia kwa familia yangu. Mama ananisumbua kila wakati. Nimeacha dini ya nyumbani, nimeenda kwa dini zingine hizi za mangoma hizi. Ninaenda kufanya nini? Nitaingia kwa dini mbaya ya devil worship, sijui nini. Naongea na mtu?
Amen.
Lakini kwa sababu mimi sikuwa nataka kusikia stori zake za kunivunja moyo, alikuwa akitaja kila tukiongea ananiambia devil worship. Namwambia naomba Mungu niwe niliingia kwa ya devil worship. Anasema mtoto wewe mjinga unaniambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwambia nikipata tu niliingia kwa ya devil worship, wewe ndio utakuwa wa kwanza kutoa sadaka. Akisikia anakasirika, anarusha mikono anaenda, kwa sababu sitaki mtu kunisumbua. Amen.
Amen.
Sikuwa nataka interfere na wokovu wangu ili mimi niende mbele. Naongea na mtu?
Amen.
Lakini leo hii huwa anaomba na mimi. Hata hapa hajawahi kanyaga, lakini anatamani sana akuje siku moja waone hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananiunga mkono leo hii 100%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati nilienda nikakaa nyumbani, ilikuwa Disemba, nikakaa nyumbani muda mrefu, yeye ndiye alikuja kuniambia, "Pastor, sasa ukikaa nje hivi muda mrefu, kanisa wewe huoni litaharibika? Kanisa litakuwaje? Tafadhali rudi kwa kazi ya nani? Ya Mungu." Lakini jana yeye ndiye alikuwa number 1 kunipiga vita. Naongea na mtu?
Amen.
Nikashukuru Mungu, nikamwambia mama, asante, nimesikia, niko kwa mpango narudi. Amen.
Amen.
Usifikirie mambo yatakuja tu rahisi kama umekaa. Lazima saa zingine utabeba watu wengine kwa mgongo. Hata kama umechoka utawabeba tu. Utakubali maumivu ili uwavukishe, uwaweke mahali salama. Naongea na mtu?
Amen.
Kwa sababu ukifanya mzaha, kilichosababisha waliokutangulia wakashindwa ndio chenye bado kimeinua pembe. Kinataka na wewe pia usarende ili nyinyi wote tena mtumbukie kwenye shimo. Lakini kataa. Jabeza alisema no, mimi simuendei mama yangu, mbona umenipea jina la maumivu? Tazama sina furaha leo. No, alisema ninamuendea anayebadilisha maneno, ninamuendea Mungu. Amen.
Amen.
Akaenda kuambia Mungu, niondolee matatizo haya, niondolee maumivu haya. Tumeona maandiko ya kwanza. Huyu kijana alipoona mwenzake amechomoa mkono, anataka wa kwanza, aliporudisha tu, huyu naye akajitoa kwa nguvu. Na alipojitoa akaambiwa kuanzia leo mambo yako yatakuwa ya nguvu. Natabiri mambo ya mtu hapa yawe ya nguvu.
Amen.
Mambo yako yawe ya nguvu kuanzia leo.
Amen.
Mambo yako yasiwe tu dhaifu dhaifu. Mambo yako yawe ya nguvu. Hata mtu akijaribu kukushusha chini, mwambie mimi huwezi. Mimi sio watu wa kushushwa.
Amen.
Mtu akisababisha anataka ulie machozi, akitarajia ulie hataona machozi yako.
Amen.
Anaona wewe unaamka kwa ujasiri, unacheka ukienda zako. Amen.
Amen.
Kwa sababu unajua kuna kitu kinaenda kufanyika. Usikubali kushushika. Usikubali kutumbukiza walio nyuma yako kwenye moto. Hapana. Yabeba hayo maumivu ili uwavukishe mahali penye wengine walishindwa kufika. Amen.
Amen.
Mahali penye wengine walishindwa kufanya nini? Kufika. Kuwa hodari katika Bwana. Kuwa hodari katika Bwana. Naongea na mtu chache. Kuwa hodari. Sijui naongea na nani leo. Lakini kuwa hodari. Akaambiwa tu maneno na maneno yako yatakuwa ya nguvu. Hata na wewe mambo yako yatakuwa ya nguvu. Hautafanya vitu vidogo vidogo. Usijidunisha. Hayo maono umebeba ndio sababu unapigwa vita. Hiyo mipango ulionayo ndio inasababisha unapigwa vita. Wanajiuliza wewe ni nani ambaye unataka kusababisha nyumba ya mawe ikue hapo wakati sisi hatukuwahi iona. Wanajiuliza wewe ni nani unataka kuandaa watoto wako kesho waingie hapa na magari wakati hii boma hata mkokoteni haikuwahi onekana. Naongea na mtu?
Amen.
Shetani anajua kesho yako wakati wewe hujui kesho yako. Anajua baada ya miaka 5 kutokea sasa hautakuwa vile ulivyo. Ndiposa anataka akuvuruge leo usarende. Useme hapana, mimi nimeachana, nimechoka. No, usichoke. Amen.
Amen.
Endelea kufight. Pigana kwa ajili yako. Pigana kwa ajili ya watoto wako. Pigana kwa ajili ya mume wako. Pigana kwa ajili ya mke wako. Pigana kwa ajili ya marafiki zako. Yoyote aliye karibu na wewe aweze kufurahi.
Amen.
Naongea na mtu?
Amen.
Naongea na mtu chache.
Amen.
Usifanye mambo ya mzaha. Matatizo yakija kwa maisha yako hayatakula tu wewe peke yako ama wale watu, yatakukula pamoja na nyumba yako yote. Kuwa hodari katika Bwana. Usijikatie tamaa. Ambia Mungu, weka vitu kwenye mikono hii. Kwenye familia yetu hakukuwa na mtu mwenye alikuwa na vitu, lakini weka vitu. Na kama walikuweko pengine wanakufa mapema, mimi nitaishi. Amen.
Amen.
Mungu akusaidie. Yabeza anasimama, anabadilisha hayo mazingira kwa kumwendea Bwana. Wakati utajiamini na kuambia Mungu, mimi sitakata tamaa, nitie nguvu, kwa maana maandiko inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Sio kwa nguvu zako, sio kwa akili zako. Mtumainie Mungu akutie nguvu kupigana vita. Mtumainie Mungu akutie nguvu kubadilisha boma lenu. Mtumainie Mungu akutie nguvu kuondoa umaskini kwa maisha yako. Amen.
Amen.
Usijitegemee wewe. Ambia Mungu ninahitaji msaada wako. Ambia Mungu ninahitaji nguvu zako. Mambo yaliyoharibika utayatengeneza. Naongea na mtu?
Amen.
John, mambo yaliyoharibika utayatengeneza. Wacha kuangalia watu wengine. Ndugu zangu wengine wako wapi? Dada zangu wako wapi? Ambia Mungu mimi niko hapa, nahitaji kurekebisha mambo yaliyoharibika kwetu. Kama mtu hakuwahi ona kitu kizuri, mwambie mnipatie miaka ingine 2, mniongeze tu 2, mtashangaa. Kuna mambo yanaenda kubadilika.
Amen.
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 Sasa usirudi Burundi vile ulikuja. Usirudi Burundi mikono mitupu. No, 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 no. Ambia Mungu ulinileta na sababu, na ninaporudi nyumbani mikono yangu iwe imejaa. Amen. Mikono yangu iwe imefanya nini?
Imejaa.
Imejaa, ili watu walionijua mimi miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wamtukuze Mungu wangu kupitia mimi. Waseme hakika Mungu amefanya kazi kwa maisha yake.
Amen.
Amen. Hayo ndiyo mambo tunayahitaji. Lakini kama mtakuwa serious na mambo ya Mungu, hautaki kuomba, wanasema tuombe, wewe umekauka tu. Wanasema tuombe, wewe unafikiria ni kwa faida yako church. Naongea na mtu?
Amen.
Hakuna anayeomba kwa ajili ya mtu mwingine. Na hata nikikuombea na wewe mwenyewe uombe haitafanya kazi. Ni kwa muda tu mchache ukiwa hapa, kama ulikuwa mgonjwa nikuwekea mkono hapo unapona, ukitoka kwa hiyo mlango unaanza kusikia.